James Orengo has decided to storm Siaya County with a serious civic education. How Akina Oburu and Gladys Wanga, they are busy lying to the people. As I was watching a video of James Orengo having his meeting yesterday in my home constituency, Ugunja, when James Orengo was addressing the crowd, the crowd shouted, saying, they are not in the government. How is it possible them being in the government and they are hungry? In other words, ati wanasema wako kwa serikali na wako na njaa. Hiyo ni wananchi ndo wanasema. So I want you to listen to this video. Orengo is speaking in Luo, so I've translated the video. But before we watch, as you always do, please ensure you like this video. When you like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and you forget liking the video. So it is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much, ladies and gentlemen.
Wan waonge sirikal.
Wan sirikal.
Waonge sirikal.
Sirikal oket kawa.
Waonge sirikal.
Gichiemo kendgi. Gichiemo kendgi.
Gichiemo
kendgi.
Adi jawuoro.
To Sangwenya be useyudo tich?
Onge, onge, onge.
Koro wach nigi ni un e sirikal wan e miechwa. Un e sirikal wan e ang'o?
Imiechwa.
Nikech ODM nolos kaka party makonyo jopiny.
Jopiny.
Ok party ma dwaro iny.
Ng'ato.
Ji madonjo to jopiny to rango gi oko. Mano e wach matin mawachoga. To ka Ruto be ng'ama ber, ing'e kaka sani Oburu wacho ni iyo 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 iyo.
Power.
Koro awacho ga to mwaseloso mang'eny ni. Ruto ema dwaro, wan ok wadware. En modwaro mondo wakonye. Mae gima lich ahinya ni sani ji wuok oko. Jopwani chungo president. Nitie wachonwa ni Jaluo ok nyal chungo president ni nyaka warit nyaka 2032. Ni sani ok uromo ni chieng' moro dipo. An adwaro ni gino nyaka lose sani. An koketa e mesa ma Ruto dwa loso koda, tawacho ni Ruto ni komi ne madwaro. Koso awacho marach? Awacho ni komi ema dwaro, to bende idwaro komno. Koro walosara. Nyamama en nyawadgi. Timi dhi koro kaka motemne ne an adwaro namba ariyo. To namba ariyo to ng'ato nitie mane namba ariyo no. Ichako achaka e wiye kacha. Koro gi ng'ama thuon. Ting'ere oye! Ting'ere oye! Koro an bende adwa kelo kwenyo. Ayudo ka jomoko dwa tugo koda. Jo ki kela kela gik moko mag oyumagi.
After listening to the video, I guess you can take a look how the scenario is in Siaya County. They even told us that before even the week, last week, ikuwe imeisha, watakuwa wameimpeach James Orengo. I'm telling you, today as we speak, 3/4 of the MCAs, they are stranded. They don't know whether to impeach James Orengo. And again, kwa grounds gani itafanya James Orengo kuwa impeached? Because amesema Ruto one term. Ama anasema wakati tunaenda in some of this agreement or negotiation, we must be so cautious. Because remember, this is politics. It is about the interest. If you cannot spell your interest well before the opponent, how are you going to manage working with the opponent who is like, Tricking you. So remember, mnakumbuka the Linda Ground in Siaya was terribly attended. And the crowd never turned up to come out and listen to these individuals. Because look at the Hinda Gardens. Inaitwa Hinda ama Inda. Ile gardens walienda, ile Siaya. Muliona ilikuwa empty. In fact, at the end of the meeting, Oburu and Wanga were forced to leave Siaya County because of just saying that we want to impeach James Orengo. I told you, I'm one of those individuals coming from Siaya, and I can tell you what is kwa ground. Wacha na hii mabwenyenye propagandists wanasema vituko yao hapa. I'm coming from Siaya and I can tell you, wakati nilikuwa nazaliwa, Wacha niwapee historia muelewe who is James Orengo. Wakati nilikuwa nazaliwa, mimi nimepata James Orengo akiwa kwa leadership. James Orengo amekuwa the member of parliament of Greater Ugenya constituency before igawe ikuwe mbili. Sasa hii umejua tuko na Ugenya constituency na Ugunja constituency. So James Orengo anatoka Ugenya constituency. For example, myself, mimi nakuja natoka Ugunja, Ugunja constituency. Umejua Ugunja, ukitoka Kisumu unafika Ugunja kwanza ndio ufike Ugenya constituency. Still ziko Siaya County. So James Orengo ni one of those individuals waling'ang'ania Ugenya igawe mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu Ugenya ilikuwa kubwa. So tukapata Ugunja hii yenye Opiyo amekuwa akiongoza since 2013, wakati alikuwa anaachia sasa cousin yake aongoze. Alafu James Orengo wakapata ile Ugenya. Saa hii Ugenya member of parliament is David Ochieng. Are you getting the scenario? So I want you to understand the politics of James Orengo this way. James Orengo is a no-nonsense man when it comes to his territory. I want you to mark that. James Orengo is a no-nonsense man when it comes to protecting his territory. Those who are thinking that they will come to Homa Bay from Homa Bay, those who are thinking they will come from Migori, those who are thinking that they will come from Kisumu and say that MCAs impeach James Orengo, you are daydreaming. You are daydreaming. Yes, James Orengo, his track record in terms of development maybe inaweza kuwa chini. Let us agree in that way. Umejua mimi napendanga sword ikikata both side. James Orengo in terms of development, I agree, iko problem. But he's trying. Na mimi nasemanga kabla utoe mawe yenye uko kwa macho yako. Nini? Kabla uambie mtu toa log yenye uko kwa macho yake, jaribu kutoa yako kwanza ndio umwambie. Wacha kutusi mtu ng'ombe na wewe ni ng'ombe number one. So when these leaders from Siaya are coming out to say we want to impeach James Orengo, James nini, Oburu Odinga is the one who is leading the removal of James Orengo. We ask James nini, Oburu Odinga, wakati unatoa James Orengo, sawa? Wewe ni senator wa Siaya, kazi yako ni oversight the government, the county government. Umefanya hiyo oversight? Oburu hajafanya oversight, hajafanya. Ile mtu akiendanga parliament ni kulala. Hata kuleta issue, for example, aseme kuna pesa fulani imepotea, tunataka kujua. Kuna pesa fulani imepotea, tunataka kujua. Tunataka huyu jamaa akuwe summoned, huyu jamaa kuja. Oburu amefanya wapi? The worst thing again we are having is women representative. Women representative is called Christine Ombaka. Christine Ombaka amekuwa women rep since 2013. Wakati tulianza sasa kuwa na counties. Hakuna women rep amewahi chaguliwa. And that is why mimi naambianga Luo people, sometimes tunakwanga wajinga. Nakuambia tu, I'm sorry to say that, but just bear with me. Tunakwanga wajinga. Wewe unataka kuniambia wanawake hawako Siaya? Since tukuwe na counties, tumekuwa tuna same same individuals. Go to Kiambu. Go to Kiambu County. You will have Kiambu County imekuwa na governors wangapi? Sahi tatu, si ndio? Tatu. Kabogo, ule Jem, anaitwa nani? Huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa anasema I'm passing a lot of problem because mimi ndio nilijiletea shida. Anaitwa nani? Namsahau jina. Huyu mwenye aliingia wakati Waititu alitolewa. In fact, Kiambu wamekuwa na governors wangapi? Wanne. Nini? Kabogo, Waititu na huyu jamaa mwenye nasahau jina, alafu sasa tuko na Kimani Wamatangi. 4. Aya, women rep wa Kiambu wamekuwa wawili wawili. Wa Muratha sai na hii mwenye ajielewi hii wa Githunguri anaitwa nani? Wamuchomba. So Wamuchomba alikuwa women rep. Yeah, ndiye akarudi kuwa member of parliament wa Githunguri. Sasa ni wawili. Go to Murang'a. Murang'a utapata kwamba saa hii women rep ni wameshakuwa wawili. Betty Maina na si nani alikuwa women rep wa Murang'a? Huyu anaitwa nani? Mbona majina zao zinanipotea? Nini? Sabina Chege. Yeah, Sabina Chege. Haya, twende kwa gavana wa Murang'a. Si tumekuwa na mwingine, sasa tuko na Irungu Kang'ata. Haya, enda Uasin Gishu. Uasin Gishu penye Ruto anatoka. Tumekuwa na governors wangapi? Wawili. Mandago, alafu sasa tuko na koti moja. Haya, women rep tumekuwa na Boss Shollei. Eh? Boss Shollei ndiye amekuwa since 2013. Aya, ukiangalia senators imekuwa imebadilika. Aya, enda Siaya. Siaya tumekuwa na women rep moja. Women rep moja since 2013. Anapewa NGAAF, hii CDF ya NGAAF. Hakuna kitu tunaona. Tumekuwa na senator amechukua after Oburu, hakuna kazi. In other words, our leadership iko shida. Iko shida. So the problem we are having in Siaya is that we are being forced to follow people blindly. And that is why the people of Siaya have decided this time round we are not going to follow people blindly. No wonder, look at the scenario of Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi umejua tunatoka na yeye village moja. Na Opiyo Wandayi alikuwa na hii momentum ya kuja sasa anataka kuwa governor wa Siaya. Na kaambiwa, sikiza, lazima utuambie nini umefanya. Kwa sababu umekuwa MP since 2013 ya Ugunja. Ni nini umefanya Ugunja yenye tunaweza tamani tuone Siaya County at large? Wakati alisikia anaulizwa hivyo, aliwachana. Niliona hata jana alikuwa Ramogi TV. Alisema ni Mayienga ama Ramogi, Mayienga FM. Akasema ati yeye hataki kiti yeyote 27, ana defend William Ruto's re-election. I'm like, okay, but you people, you are busy telling Orengo ati we must impeach you. Na kama hutaki tukuimpeach, lazima support William Ruto's re-election. So whatever is happening in Siaya is so lethal against Oburu, Wanga, and Opiyo Wandayi. And the people of Siaya are like, we are not in the government. I'm one of those individuals coming from Siaya, and you cannot convince me follow people blindly. I cannot. Mimi siwezi follow. I'm not a beggar, niende ni beg politician. I can't. Yani, at the moment you portray yourself begging politicians, you'll be a slave. Because kama hujaimba jina yako utapewa 100. Mimi sitaki kuimbia mtu. What we want, we want development that favors everyone. So this James Orengo will give them a lot of problem. I'm telling you, this man is a seasonal politician. Even if he doesn't have development, he's a seasonal politician and he's going to give these individuals problem. You might celebrate today that James Orengo is going to be removed, but you'll be shocked if he will be re-elected. What do you think? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till we meet in another video.